Wakorintho wa pili mlango wa 10 kuanzia mstari wa 4.
Aha.
Kwa maana silaha za vita vyetu si za kimwili,
Kwa maana silaha za vita vyetu si za kimwili,
bali ni zenye nguvu kupitia Mungu,
ni za nguvu, ziko na nguvu. Silaha zetu ziko na nguvu kupitia Mungu
kwa ajili ya kuzipindua ngome zenye nguvu.
kwa ajili ya kuzipindua ngome zenye nguvu. Fika tu hapo. Sijui kama unaweza nisomea kwa Kizungu bado tuweze kuongea mambo ya silaha. Aha. 2 Corinthians chapter 10 verse 4.
2 Corinthians chapter 10 verse 4.
Aha.
The weapons we fight with are not the weapons of the world.
The weapons we fight with are not the weapons of the world.
On the contrary, they have divine power to demolish strongholds.
They have divine power to demolish what? Strongholds. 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 On Sunday tuliweza kujifundisha mambo kadhaa kuhusu silaha za shetani, na tukaangalia kuna silaha ambazo shetani hutumia ili kutupiga sisi wa Kristo. The reason why nchi ambazo tunasema ni superpower ni kwa sababu ya aina ya silaha ambazo wanafanya nini? Wanatumia. Wanakutumia tu ka drone kanakuja kanakupiga risasi na kanaenda. So utaangalia miaka ya kitambo kabla nchi country hazijakuwa colonized, kulikuwa na watu ambao walikuwa na silaha zao. Kwa mfano Wakalenjin walikuwa na mikuki, Waluhya nao walikuwa na silaha zao, Wamasai nao walikuwa na silaha ambazo walikuwa wanatumia, na wale walikuwa na mikuki na wale walikuwa wametumia mikuki wakaonekana kuwa more powerful kwa sababu ya silaha zao. Wengine walikuwa na hii inaitwa mikuki, mishale. Mikuki na mishale ni kitu moja. Mkuki ni ya kushika na mshale ni ile ya kamba ya kufuruta na unapiga. So walikuwa na silaha wakawa wanatumia, lakini kukatokea mzungu naye akaja na silaha inaitwa bunduki. Sasa wewe kabla uende uvute ama uende ushike urushe, yeye amekupiga risasi. So wakaogopewa, wakaambiwa ya kwamba sasa wakaacha wakaanza kutawala. Kukawa na waganga na manabii, wakawa wanawaambia ukijipaka mtama, ukijipaka sijui nini, wakikupiga risasi haipiti. Wakapaka warriors wengi wakakufa, maana walikuwa wakipaka wakipiga inapita tu, inakuua tu. Kwa sababu wakajaribu kupigana hivyo vita in a physical way, lakini in a spiritual way, lakini that was a physical battle, so wakashindwa. So the reason why hawa wakawa wamewashinda Waafrika ni kwa sababu walikuwa na silaha ambazo zilikuwa more powerful, walikuwa na weapons ambazo zilikuwa na nguvu kuliko zetu. Adui akielewa silaha alionayo atakupiga tu, especially wewe ukiwa unapigana na haujui adui anatumia silaha ya aina gani, atakupiga tu. Kwa hivyo kuna silaha ambazo Wakristo tumepewa na Mungu, na tuliweza kujifunza kadha wa kadha hapa. Tukajifunza silaha za kuinua mikono juu ni silaha. Tukaangalia vile Musa alikuwa anainua mikono juu, wana wa Israeli wanafanya nini? Wanashinda vita. The more anainua mikono juu, it's a weapon. Tukaangalia magoti, tukaangalia mambo ya Ezekieli ya kupiga makofi na kupika chini miguu akiomba, ikawa ni weapon ambayo Mungu ametupatia. Sasa Paulo hapa anasema Silaha zetu ni za kiroho, sio za kimwili. Lakini niliuliza silaha ambayo unajua, nikasikia nikaambiwa na mmoja akasema tu silaha ambayo anajua ni maombi tu. So ikawa ni maombi ni aina moja ya njia ya kuongea na Mungu, na ni njia moja bado ya kupigana na shetani, kwa sababu when you pray kuna vile unakuwa unasikizwa, kuna vile unasikizwa katika ulimwengu wa kiroho. Niliwaambia nikasema hivi, unapotembea kuna vitu physical ambavyo unaona. Kama saizi ukiangalia hapa, wewe utaona vitu physical, utaona speaker, utaangalia madhabahu, utaangalia mataa, utaangalia simiti, au utaangalia kiti, utaangalia watu. Hivyo ni vitu vinaonekana. Lakini vipo vitu ambavyo havionekani ambavyo vinakaa sasa kwa ulimwengu wa kiroho. Na ulimwengu wa kiroho bado uko hapa na sisi. Si ati kuna mahali unatembea unaenda alafu unaambiwa sasa hapa umefika ndio ulimwengu wa kiroho. Uko. As much as you are walking like this, as still you are in the spiritual world. That is why mtu akifanya kitu katika ulimwengu wa kiroho, hicho kitu bado kinakufanyikia. Akifanya kitu katika ulimwengu wa kiroho kinakufanyikia. Sasa na wewe uko physical, ndio maana mchawi anaweza kukuroga na wewe ukiwa physical. Ndio mchawi akiroga si lazima ukue kiroho. Sijui kama unanielewa. Si lazima ukue mchawi mwingine ndio uchawi ikushike, inakupata ukiwa physical. Maana hii dunia, huu ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa physical huu inaenda hivi, inaonekana. The only difference is the spiritual haijakuwa allowed cooperate to the physical. Sijui nitakueleza namna gani. Inaruhusiwa tu kufanya operation kupitia a body, kupitia mwili. Inaruhusiwa tu kuoperate kupitia nini? Mwili. Hakuna mganga anaweza adhimisha uganga wake ama shetani kupitia bila kutumia mtu ama kutumia mnyama. Ndio maana unaona roho nyingi zinakaa katika wanyama, wengine wale wamepewa monitoring spirits ikufate. Utapata kuna mnyama fulani anakuonekania tu, ama kuna wadudu fulani. Maana spirits haziko permitted kuoperate bila mwili. It is prohibited na haziruhusiwi. Spirit ikionekana tu hivi isimame bila mwili inaadhibiwa na Mungu mwenyewe, ni sheria imewekwa. Kwa hivyo zinatafuta miili, inatafuta watu. Ndio maana maandiko yanasema pepo anapomtoka mtu anaenda wapi? Jangwani. Hairuhusiwi kukaa pale kuna watu. Na anapokuwa jangwani hapati kupumzika, so anakuja kutafuta pale ametoka, ama akipata pako equipped anatafuta mtu mwingine yule ambaye anaweza kuja kuingia ndani yake. So at the end of the day, yapo ma spirits, yapo maroho ambayo yana operate katika ulimwengu wa kiroho na yanatumia watu ama yanatumia vitu ama wanyama kuaffect ulimwengu huu ambao tunakaa ndani. Nilikufundisha kuhusu silaha on Sunday na nikakwambia hivi, silaha za shetani, shetani amekaa na amemsoma mwanadamu. Shetani amemsoma mwanadamu maana amekuwepo kutoka kitambo. Shetani ndiye alikuwa anamjaribu Yesu, kama hujui. Ni miaka ngapi imeisha kabla Yesu awe katika dunia hii afe kwa ajili ya dhambi zetu? Bado yuko. Amekuja akaanza kudeal na kina Petero, akadeal na kina Yohana, akadeal na kina Bartholomew, akadeal na hao mitume wote wamekuwa. Shetani amekuweko tu. Sasa amekupata wewe bado, na sisi tutamwacha hapa twende. Baada atadeal na wale wengine watakuja kuwa nyuma yetu. So unapata kwamba shetani ni amedeal na anajua, anakustudy vizuri na amekuelewa. Anajua fulani nikitaka kummaliza nikimsukumia hii ninammaliza. Amestudy mwili wa mwanadamu vizuri. Kwa hivyo usipo understand silaha ambazo unahitaji kutumia kudeal na shetani, kuna silaha ambazo unafaa kuunderstand kudeal na mapepo, kuna silaha ambazo unafaa kuunderstand kudeal na magonjwa, na ni silaha tofauti tofauti. Kukitokea riot hapa saa hizi, riot watu waanze kufanya maandamano hapa saa hizi, hakutatumwa wanajeshi, kutatumwa riot police. Kuna wale wametrainiwa tu kudeal na riot.
Hao wanapiga rungu popote wanapata. Ukiweka kichwa wanapiga, ukiweka mkono wanavunja, ukiweka mguu wanavunja, ukiweka tumbo wanavunja. Hao ni wa riot tu. Ukiriot wanatoa hao wanaume. Kukitokea vita vya mipaka watumi polisi. Kuna wale wanajua, na kila aina yao, kila aina ya hawa wana silaha ambazo wanatumia. Ukiona tukianza kupigana, for example, tupigane inji moja jirani na sisi, tuanza kupigana, watatumia wanajeshi ambao wana silaha zao. Ndio utaona kumbe Kenya kuna matanga, inaitwa tanga, sio, sizungumzii matanga hii ya mazishi, na tanga, matanga, tanga. Sika wananielewa? Hii ya ile ya DJ Afra nasemanga, nasema hiyo. Ile inapiga inalipua hiyo. Utajua kumbe ziko Kenya. Na saizi hawezi toa tanga kwa sababu ya watu wana riot hapa town. Hao hiyo silaha ni kubwa kwao. Hawezi toa ile na mwaga marisasi kama hiyo. Hawezi toa tu kwa sababu watu wana riot. Lakini kuna silaha ambazo wanatoa. Wanatoa kitu inaitwa tear gas. Wakitupa moja mnavunjika. Kwa sababu kulingana na watu wanadili nao, hiyo imewatosha. So shetani pia kuna silaha ambazo tunatumia. Sasa wewe unatupia ka malaria, unataka kutumia tanga kupiga ka malaria. Ama unadili na mchawi, alafu unataka kutumia tear gas ya kiroho. Na hautaelewa usipo understand silaha za ambazo tunatumia katika ulimwengu wa kiroho. If you don't understand the weapons ambazo Mkristo anatumia. Niliweza kupatia silaha ambayo shetani kidogo kidogo ambayo shetani anatumia. Kwa sababu tukisema shetani, mtu anangojea shetani akuja aseme mimi ni shetani nimekuja kukutumikia. Utangoja sana, haiwezekani. Shetani atakuingia tu, atatumia na mawazo yako. Nilisema shetani anaweza tumia nini? Nilifundisha kuhusu silaha ambayo shetani hutumia. Apart from hao watatu, hakuna mwingine anaweza apart from huyu. Hakuna mwingine? Yes. Ay, tumpigie makofi jameni, amejaribu. Lakini ameenda mbali sana. Kuna penye tulianzia. Yaani yeye ameona tu mwanamke, hajaona kingine. Wow. But watu walishika sana hiyo. Watu walishika sana hiyo mwanamke. Mwanamke ni silaha ambazo shetani hutumia. Tulisema unasikia mpaka Paulo mwenyewe anaandikia watu anasema wale wako na mwanamke wamkae na yeye kwa kuangalia, maana mwanamke ni kiumbe dhaifu, is a weak vessel. So anasema kaeni nao kwa kuangalia sana. They can be used anytime by the devil. Tulisema nini ingine anaweza tumia pia? Yes, Irene. Anaweza tumia shetani can use. Sasa shetani huwa anatafuta vitu nimetaja, it is the same interest ambayo Mungu ako nayo ndani. Ukiangalia mwanamke, mwanamke ndiye anaweza fanya multiplication iende haraka. Kanisa ikitaka kugrow, Mungu akitaka hii kanisa ijae watu na siku mbili, anatumia wanawake. Wanawake wameumbwa in a way that wanaweza multiply haraka kuliko wanaume. Ndio maana unaonanga makanisa yana wanawake wengi kuliko wanaume wengi. Maana mwanaume akitoka church, kama sasa huyu amesema saizi anaenda anatulia, anafanya shughuli zake. Lakini mwanamke akitoka atataka Sunday, especially kama amebarikiwa, atataka akuja na watu wengine wangapi? So ataongea na wanawake wengine waje kanisani. Lakini mwanaume yeye akitoka, yeye akimaliza kanisa ameenda. Utapata almost men wale wako hapo wameinvitiwa bado na wanawake bado. So hata wale wanaume wako wachache bado ni wanawake wamewa-invite. So utapata mwanamke ana nguvu ya multiplication. So shetani akitaka dhambi i multiply haraka, anatumia nini? Mwanamke. Mungu akitaka kanisa ijae haraka, anatumia nini? So tumeangalia, tusiangalie tu the weaker point of mwanamke, tunajua pia mwanamke is a, hatusemi tuna avoid mwanamke, tunasema tunakuwa careful kwa sababu the same same mwanamke akitumika vizuri na Mungu anaweza multiply in the ministry. So kama umekaa karibu na mwanamke, msalimie, mwambie wewe ni wa maana sana. Lakini chunga usitumike na shetani. Kama umekaa karibu na mwanaume, mwambie toka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. So there is a way the devil can use a woman. Na nitakuelezea. Kulikuwa na There was a young boy here, alikuwa anatoka Umoja, alifariki. Walizozana na mtu, na jamaa akapea mwanamke pesa, akamwambia nenda uniletee sperm za huyo mtu, nitakupatia pesa zingine. So akampa 20,000, akamwambia ukiniletea nitakuongezea 100. Alikuwa anataka kummaliza. Mwanamke akaenda akajifanya akajifanya mpaka wakawa marafiki, na akamwambia hatuwezi lala na wewe bila kutumia hii. So alipotumia akaichukua akaifunga vizuri, akamwambia mimi naenda kutupa, kumbe ameenda kuchukua aipeleke, na akapeleka, akasema so ulikuwa unataka tu hiyo, ndio hii. That is how powerful mwanamke is. Na akapeleka huyo jamaa akafurishwa tumbo, akafurishwa tumbo, akafurishwa tumbo, mwishowe akaja akafanya nini? Akafa. So akaja, alipokuja hapa nikawa namuelezea, nikamwambia kuna mwanamke ulikutana naye, akaniambia ndio. Nikamwambia huyo ndiye amekumaliza. Akasema hapana, huyo alikuwa mzuri sana, hata nikiwa na shida kwa saizi huwa ananisaidia, nikiwa na tatizo ananipeanga pesa. Nikamwambia hapana, hiyo pesa alikuwa anakupea ni yenye alilipwa akichukua ABCD kutoka kwako. So nikaanza kujaribu kumuelezea polepole, akasema na ni kweli, na ni kweli, na ni kweli. So mwanamke kukupata mwanaume wewe ni dakika, ni haraka sana, ni haraka na utajua juu they will not hawatakuja kama adui, watakuja kama marafiki. Marafiki. I think uli notice tukiwa tunaenda michezo kitambo shule, si kama huku, mnatembea mnaenda mbali, na hata si michezo peke yake, hata saa hii wewe unaweza tembea kutoka hapa mpaka Mlolongo na hakuna mwenye atasimamisha gari akupee lift, but mwanamke utapewa offer ya lift kila mtu. Si kama umenotice kitu kama hiyo, unasikia nakwambia nikubebe madam, uko sawa? Mwambie niko sawa. Lakini hata wewe mwanaume kwambia tafadhali nimechoka nibebe, niambia wewe kwenda huko. Nobody is interested in a man. And that is how the devil knows that men are interested in women. So akitaka kumaliza ni silaha anaitumia, especially wale watu ambao wako na pesa. Na tulikuwa tunazungumzia mambo ya pesa. Nisikize vizuri. Nataka uende ufanye research. Enda angalia yule mtu ambaye alikuwa na pesa na akaisha. Na wakasema ni wanawake walifanya nini? Wamemmaliza. Utapata huyo mtu hata hakuwahi pea mwanamke pesa, hakuwa anapeana. Ndio wanawake wakumalize ukuwe maskini, si lazima uwapatie pesa, kulala nao tu. I thought people could clap, but anyway, it's okay. It's okay. I went to look for someone who had a very big wholesale, na nikamuuliza wholesale yako imeanguka bwana, na nasikia mimi, he was a friend of mine. Nikamwambia story zote zinasemekana ya kwamba ni wanawake wamemaliza biashara yako. Nikamwambia niambie, ulikuwa unapea hawa wanawake pesa ngapi kila wakija kukuona, ama ulikuwa na, ama hawa wanawake walimaliza aje? Akaanza kulia, akalia mpaka nikatoka nikamwacha. Nikarudi the following day nikamwambia jana nika insist bado juu nilikuwa nataka kujua. Mimi ni yule mtu ambaye nataka kujua kiini cha kitu, nafuatilia kabisa nijue. Kaenda kumwambia bwana, jana tumeachana ukilia, sasa natumai umepoa, bado niko na swali langu tu, niambie wanawake walikumaliza aje? Akaniambia mimi hata sijui kwa sababu sikuwahi pea wanawake pesa. Akasema kama kuna mtu apeanangi shilingi ni mimi kwa mwanamke. Nikamwambia na mbona pesa zako zimeisha? Akasema ile siku nilianza kubadilisha wanawake hivi, duka yangu ilianza kuisha yenyewe tu. So niko nakwambia wewe ambaye tunaombea mambo ya pesa, ambaye utaenda kupata pesa, usifikirie ati usipompea mwanamke pesa ndio kulalalala nao tu inakumaliza. Unaona hii mahubiri haikupendezi juu na ukataza kitu unataka ufanye. Utakuja kila siku niambie niombee. Unaona wale watu wanasema niombee nikipata pesa sijui zinaendanga wapi. Umeona watu kama hao? Cases mingi, sio wote, awe mwanamke ama awe mwanaume, cases mingi ni uasherati. Na si ati anapeana. Mtu muasherati kuinuka ni ngumu sana. Na ndio maana unaona Solomon alikuwa na hekima na kila kitu, lakini akaangushwa na nini? Kile kilimaliza Solomon ni mwanamke. Mtu ambaye mpaka Mungu mwenyewe akasema, umenipendeza, sema chochote unataka nikupatie. Akasema nipatie hekima. Akapewa hekima. So despite huyu jamaa kuwa na hekima, bado mwanamke alimshinda. The mfalme ambaye tunajua alikuwa na hekima ndio huyo.
Lakini bado mwanamke alifanya nini? Angalia Daudi, maandiko yanasema a man after God's heart. Yaani kama kuna mwanaume ambaye Mungu alipenda na roho yake, ni nani? Ufalme wako ulianguka kwa nini? Angalia Samson, alikuwa anashika wanyama anararua hivi na midomo na mikono yake. Aliisha nguvu kwa nini? Mwanadamu wa kwanza kuzaliwa ni Mungu mwenyewe alikaa chini. The first human being, Mungu mwenyewe alitake time akasema, akamtengeneza, na alikuwa anaongea na Mungu hivi. Alikuwa anaongea na Mungu, anakuja anamsikiza, wanakaa chini wanapiga story. Nani alimwangusha? Niendelee ama niwaachie hapo? So listen to me. A woman can support a man, or a woman can make a man to collapse. And that is why, hebu angalia wale watu wazee wengi wamekuja kanisani. Wale mke mwenyewe alienda akampiga, akamhubiria, akamleta church. Mke wake mwenyewe huwa anamtoa kanisani tena. Nimeangalia research nikapata aidha mzee mwenye alikuwa na hekima alibaki, mke akatoka. Hata hapa saa hii niko na my sons wale wako hapa waliletwa na wake zao. Wake zao walishatoka wakawaacha. Na wale wako bado wanapigananga tu watoke kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Can you imagine? Mmoja alikuwa anauliza, alikuwa mlevi akaokoka. So alipookoka mke wake akawa amependa church. So anakuwa church every time. Sasa mke wake akaanza complain, sasa wewe kila wakati uko kanisani. Akamuuliza, niende nilewe, niende nikunywe pombe? Sijasema hivyo, lakini sasa so nikamuita mke nikamwambia njoo. Njoo tukae hapa chini tuongee. Niambie unataka mzee wako awe kwa nyumba saa ngapi na unamtaka lini na lini? Hata ukitaka kanisani aje asije Sunday, nitamwambia atakuja kukaa na wewe. Akaniambia hapana, mimi sikusema hivyo, amedanganya tu, amesema tu uongo. So at the end of the day nikamuita mzee nikamwambia rudia. Kumbe ako na messages, akamwambia angalia messages ndio hizi. Huyu mwanamke hakuwa na nia mbaya, lakini shetani alikuwa anamtumia amtoe, kwa sababu familia ikiomba mahali pamoja wakiwa wangapi? Wawili. Hiyo ni utajiri imeanza kuonekana kitambo. Familia ikiomba mahali, if you pray together like this, sign number one ni utajiri itaanza kuonekana. Na utapata mtaanza kufight if you, hata naongea na wale wamekuja hapa, wametutembelea tu leo, wamekuja tu kanisa kuombewa maombi. Iye kanisa unaendanga, enda na mke wako, enda na mzee wako. Choose kama ni kanisa ya mke wako, hata wale mko hapa. Hii nakupea siri. Kama una choose kwenda kanisa ya mke wako anaendanga, enda. Ama unakuja kama anakuja, chagua, but make sure mna worship pamoja. If you don't worship pamoja, it's inaitwa divide and rule. Ni weapon ya shetani huwa anatumia, anakukatanisha na anaanza kuongeza. Make sure you go in one church. Kama umependa yake yenye anaendanga ile kwa kina mke ama, but make sure. That is why mimi wa advise what I've had people here wananiambia, mzee wangu amesema anataka niende kanisa ya naenda na mimi nimependa hii. Nikamwambia mzee ako na sauti kukuliko. Mzee amesema uende kanisa gani fulani na anaenda, enda. Enda hiyo kanisa. Mwambie usiende kinyume na mzee wako. Kwa sababu ninajua ni baraka. So the devil will always make you be separate. Alafu sasa unaanza kupigana vita ukiwa peke yako. Sasa kile huwa kina happen ni hiki. In most cases mkiwa mnaenda different churches, for example, Mary uende uje Dynamic na Jeremiah aende kanisa ingine ya Yesu Atongareni, aende huko. Utapata kutaanza kutokea enmity katikati ya hii na ile. Mtumishi wa Mungu asipokuwa na hekima anaweza ongea vibaya kule na yule naye ongea vibaya. So vita itabaki katikati yenu, mtaanza kupigana vita vya maneno, utaanza kusikia nimeambiwa huko kwenu, huyu naye anakuambia nimeambiwa huko kwenu. So at the end of the day utakosa hela. Angalia, enda kwa familia tajiri zenye unajua. Go to these rich families. Utapata mzee, mama na watoto kanisa moja. Go to poor families, poor. Where poverty, mahali poverty imepiga.
Mama kanisa yake, mtoto wa first born kanisa yake, second born kanisa yake, third born kanisa yake, baba kanisa yake ya pombe. Yaani utapata kila mtu ana kanisa. Utapata hawa watu everybody is going to his church. Na ukisikia mmefikia hapo, ujue shetani kuwapiga atakuwa anaingia. Sasa shetani anaweza, one of the men of God or the women of God wenye mnaenda anaweza kuwa strong, lakini atapingwa na wale wengine wale wako pale. Na wacha nikwambie, no matter how powerful a prophet is, na anaingia hivi juu anajua mimi nikija kwako leo, wacha nikupe mfano, si kama nafunza ama sifundishi, I'm just trying to come here. Wacha tuseme for example, Rachel kuja. Kuja haraka haraka na kuita jameni. Mbona watembea pole pole? Simama hapa. Tuseme for example huyu ni mke wa huyu na huyu ni mzee wa wewe. Wacha kufurahi, nimesema for example. Sasa nimesema for example, huyu ashaanza kusmile kitambo. Mchungaji. Kwa mfano. Umekubali kwa mfano? Ni
Ni mfano.
Mfano huyu ni mke, huyu ni mzee wa Rachel na Rachel ni mke wa Omriai. Nikienda kwa boma lao kuwaombea, nimeenda kama prophet. Lakini within vicinity ya hiyo boma, Mungu anamsikiza huyu hata kuniliko mimi. Maana kwa hiyo territory Mungu amepeana mamlaka kwa nani? Kwa mzee. So mzee na mke na anybody mwenye anakuja kwa hiyo boma ako chini ya huyo mzee. Sijui kama watu wananielewa ama hawanielewi. Maana wewe kama mke ukinialika kwako niambie kuja kwangu leo, ni swali la kwanza nitakuuliza, mzee wako ameniruhusu nije? Hiyo huwa because nikienda kinyume na hiyo, nimeenda mpaka kinyume na Mungu. Ukiniambia mzee wangu hajaruhusu kuja nikuombee hapa, mpaka ile siku mzee atafanya nini? Atakuruhusu, nitakuja. Wewe kama mama ukikataa na mzee amekubali, mimi nitakuja tu. Juu Mungu nitakuja tu juu Mungu anamsikiza nani? Is the authority of the home. So uwe keen sana, unaweza keti. Uwe makini sana kwa hii maombi, no maana hii nakufundisha, sikufunzi kukemea. Tumekemea, tumetumia maombi aina yote, but hii nakufunza ni vitu rahisi na ujue silaha za shetani. Silaha za shetani. Let me give you a good example. The only person, for example, kuna baraka ambayo tukiangalia in the book of Genesis, kuna huyu mtu anaitwa Esau, kuna huyu mtu anaitwa Yakobo na kuna mtu anaitwa Isaka, si ndio? Baba yao. Napenda kutumia mifano. Wewe kuja, njoo. Njoo baba. Napenda kutumia mifano sana, sijui ni kwa nini. Napenda kutumia mifano. Mtu mmoja aje. Njoo. Njoo. Yes. You, kuja. Sasa tuseme huyu ni Esau, huyu ni Isaka, na huyu ni Yakobo, na huyu ni Rebeka. Kuja, kuja faster faster. Sasa wewe Rebeka kaa karibu na Yakobo. Sasa Esau alikuwa anakaa na nani? Na baba. Na baba yake all the time. Na Yakobo anakaa na mama. Mama alitaka Yakobo abarikiwe. Baba naye alitaka Isaka afanye na Esau afanye nini? Abarikiwe. Lakini kimaandiko, biblically, the only person mwenye anafaa kuachilia baraka ni baba. Mama, angalia, baraka za mtoto hubebwa na baba, hazibebwi na mama. Najua hauta understand, lakini let me explain to you. Baraka za watoto wako wote zimebebwa na baba, sio na wewe. Nitakuelezea uelewe. Sasa mama naye lakini anataka nani abariki? Mama hakuanza kusema, mama alielewa Biblia na alielewa Mungu. Hakusema mimi sitaki kujua, mimi ni mama ya Yakobo, piga chini magoti nikubariki. Rebeka alisema nini? Alimwambia Yakobo, baba yako anataka kubariki Esau, na sitaki hizi baraka zikupite. Maana alijua hayuko part of the blessings. Akamwambia nenda, amemwambia Esau, nenda chakua, chinja mnyama anayependa kula, niletee nikule nikubariki. Kwa hivyo mama akampatia instructions Yakobo ili Yakobo ache kwa baba apokee nini? Hii inamaanisha mama hakuwa na uwezo wa kubariki Yakobo.
Ilibidi mama amwelezee Yakobo venye atafanya ili akuje achukue baraka wapi? Wazee wa kitambo, wazee wa Kamba, wazee wa Luhya, wazee wa Masai wanajua mtoto hata kama ulimlea peke yako, ikifika wakati wa mahari, ikifika, kwa sababu we kataa useme baba yake hakumlea, napelekea wajomba, pelekea wajomba waende wakule, lakini kuna baraka wajomba hawatapatia huyo mtoto, ni baba peke yake. Sijui kama mnanielewa. Kaeni chini. Sasa shetani amepiga watu. Mimi nilikuwa namwangalia mamangu. Mamangu ulikuwa hata ukosane na baba, unajua vijana mkianza kugrow mtakosana na mzee. Aidha kwa miti. So unajua wazee, for example wazee ukipanda miti kwa boma ni yake. Wewe ndio umepanda, lakini ikifika wakati wa kukata jaribu. Ama hata ukiweka ng'ombe zikiwa hapo ni zake. Huwezi uza venye unataka, si ziko kwake. So ikifika wakati wa kwenda kukata hiyo miti, unaenda unakata, mzee anakuambia usijaribu kukata hiyo miti. Unamwambia ni yangu. Mama anakuambia kuja hapa. That is your father. Nilikuwa nakosa kuelewa kwa nini mama anasema that is your father. Nika understand mama alikuwa anamaanisha kuna sehemu ya baraka ambayo baba anaweza nipatia lakini mama hawezi nipatia. That is biblically. Najua, listen to me. Najua umeteseka na mtoto wako. Najua umehangaika na hawa watoto. Najua baba yao alikataa kuwasaidia. Najua baba yao alikuacha ukaumia. Sawa sawa? Lakini mtoto wako hakukosana na huyo mzee. Wewe ndio umekosana na yeye. Now, listen to me. Najua hii itafanya watu wakose kuniunderstand kabisa. Can I explain more? I was talking to a lady. She came in my office with 4 children. Na akaniambia, hawa watoto wangu wakifanikiwa, hata baba yao akikonjeka namna gani, hawatawahi msaidia. Nikamuuliza ni kwa nini? Akasema nimewasomesha mwenyewe, nimelala njaa mwenyewe. Nikamwambia mama, hongera sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya, lakini usimtese mwanao kwa ubinafsi wa kile mlichokosania na huyo mtu. Mtoto wako hakuwa. Sijakwambia peleka mtoto wako aende, lakini usije ukamruhusu mwanao aseme jambo mbaya kwa baba yake, maana hiyo bado ni mbegu yake. Usije ukamruhusu. Wewe ongea venye unataka, tusi venye unataka, lakini usitusi mbele yake. Ni kama I'm not being a good prophet, right? Hii unaifanya tu kama unapenda mwanao. Kama unataka mwanao aende abarikiwe siku zinakuja. Haujui utakaa dunia hii lini. That is why unapata watu wengi wanahangaika Nairobi hii. Maana mama yako alikwambia baba yako ni umbwa. Na umesahau kwamba hiyo baraka unahitaji. Let me explain to you. Ndio uelewe vizuri. Na nataka uelewe vizuri sasa. Mimi kutoka class 1 sijawahi nunuliwa uniform baba yangu. Si kwa hiyo nilikuwa natembea na nguo tochi inamulika hapa, tochi inamulika hapa mbili. Kinyasa shati, nilitembea na shati mpaka ikafika kakawa kafupi kanafika hapa hivi. Kashati you cannot tuck in. Umegrow mpaka umeovergrow shati. Nikienda kufanya registration, sijui ni nani aliregister mimi mtihani. Niliambiwa ni Mata Mbeti alifanya registration akalipa. Ilikuwa ni mahindi gorogoro 5, mahindi gorogoro 15 na maharagwe gorogoro ngapi? Wakati huo mahindi ilikuwa shilingi 20 gorogoro moja jameni. Lakini sijui registration namna gani. Kwenda form 1 ilibidi niende kwa DO. Wakati ulikuwa unapeleka, umeenda kwa DO kupeleka mzazi, amekataa kukupeleka form 1. Na baada alikataa. Nikauza baisikeli, nikauza umbwa ngapi? Zangu umbwa 3, na nilikuwa na kuku zangu 2, nikaenda nikajipeleka form 1. Na baba yangu alikuwa anamuona ndio huyo ako hapo. Tulikuwa tunakaa hivi tunamuona anapita, anaenda kwa mama mdogo, anatupita hivi, unaenda ndio hiyo nyumba imejengwa hapo. Tunakaa kama umbo. Unaona tule tuumbo tule tunakuwa tumetupwa, tule unatembea unajiokotea chakula. Ndio mimi sasa. Ndio wakati nakuelezea, unataka kuniambia ni kama sielewi kitu naongea mimi. Unataka kuongea ni kama ajui venye nimeteseka. The only time babangu alikuja shule nikiwa form 4 nimefanya registration ya mtihani. Nimebeba ng'ombe by force.
Nimeona sitarejistiwa na nikaenda nikapatia deputy Mr. Mtoro, nikamwambia Mr. Mtoro, hii ng'ombe nimefungua kwa kamba na ni yetu. Na hiyo deni ya kutoka form 1 yote mpaka saa hii. Nisipo babangu atakuja kwa sababu najua hii itamleta hapa. Hajawahi kuja, hawamjui. Hii itamleta hapa. So ikija we mwenyewe ujue mimi nitakuwa nasoma ama sisomi. Nikaenda nikaifunga hapo. Mzee akaja. Nimekuja mwalimu akauliza, bwana mtoto wako huyu wache tu afanye mtihani. Akasema hapana. Lakini mwisho walimuongelesha na akarudi. That was the only time nilimuona shule. Nikatoka shule. The biggest person ambaye alisupport huyo mzee ni mimi. Ni mimi. Saa hiyo nimemaliza masomo. Every time suits, kila kitu nampelekea. Alikuwa mpaka nikamwambia ukisikia kula kwa hoteli yoyote nenda kula. Nikaongea na wajamaa wa hoteli nikamwambia wewe nenda kula, unanielewa vizuri? Mtu wa hoteli atanipigia simu nitalipa. Hata hivyo hivyo ndio my wife anafanya saa hizi. Aliambia mzee hata usikie kula nini, nenda hoteli ndio hiyo. Analipa kila weekend. Yeye anapewanga tu bill. Mzee amekunywa soup, kwanza akosangi kunywa soup. Mzee amekula sijui chapati, anambia ni sawa. Bora msimpe pesa, chochote anahitaji kula fanya nini? Patia yeye. Wewe unafikiria wewe ndio unaona kama uko na historia ya baba yako sana. And that is why kupate mke amesota utangoja sana. Baraka ya afya ya kukaa ukiwa na uhai ni ya baba. Ndio maana unasikia Isaka anamwambia Yakobo, nataka ukae miaka mingi. Baraka ya kuishi miaka mingi kwanza ni kwa baraka ya miaka mingi, hata sio kwangu. Mimi nitakuombea, nitakuondolea vifo, lakini ndio uishi tu miaka mingi bila stress. Ni wazazi wako. Enyi watoto watiini wazazi wenu mpate heri ili muishi siku. Ukitaka kuyafupisha maisha yako, cheza na mama na baba. Niko najaribu kuonyesha silaha zenye shetani wanatumia, kwa sababu siku hizi kumekuwa na ile kasumba ya hata unapata mtu anapiga baba yake, anamwambia baba yake ni mchawi. Baba mzazi. Baba yako hata akiwa mchawi, wachana na uchawi ya baba yako ikae. Anajua huwezi piga makofi, wewe sema amen. Na wacha nikuexplainie uone vizuri. Let me explain to you, understand vizuri. Hii ni vita nafunza silaha za shetani. Unasema sasa, a lady came to my office na akaniambia mama yangu mkwe ameharibu ndoa yangu. Na pastor ametuambia huyo mama anataka kuua mzee wangu. Nikamwambia hata kama mimi sio pastor, hata kama mimi sio nabii, huyo mama hawezi kuua huyo kijana, kwa sababu angetaka kuua angemfinyia kwa miguu, akizaliwa angemuua tu. Angemwacha njaa, angemuua tu. Surely unaweza mlinda kijana yako mlee afike kuoa utake kumuua? Okay, najua most young ladies hawatasema amen kwa sababu almost sahi kwa makanisa ukienda watu wenye wamekaa kwa ndoa less than 10 years, mother in law ni wachawi. Na kwa sababu umeenda kwa nabii mwenye aoni, nataka kufurahisha ukae kanisa yake. Umemwambia mama mother in law ni mchawi, anakuambia ni ukweli ni mchawi. Acha tukemee. Mimi nitakukataza, mimi nitakwambia mama yako si mchawi. Wewe ndio mbaya, punguza mdomo. Nilijua hiyo piga makofi. Unajua, mimi najua vitu tunapiga makofi. Wacha niseme za kupiga makofi. This year God is blessing you. Piga makofi. Surely, hebu simama kidogo, ule ako smart na jeans ile ya denim jeans. Wewe tu, just stand up. Wewe huyo wa mbele, wewe uko sawa. Surely, wewe mama kule ufike hivi akuue. Akule ufike hivi akuue. Sit down. I'm trying to explain something. Maana hiyo ndio weapon ambayo shetani anatumia. Kuna watu ni wazuri sana wanaomba kanisani, lakini shetani ametumia silaha na amewatoa kwa baraka ya wazazi wao. Samahani kama umeresiwa in a way that haukuweza kumuona baba yako mzazi.
Na siku utakuja kukutana na yeye, hata usimuulize kwa nini hakulipa school fees yako. Just ask him one thing. Blessings. Mwambie, just tell him, just bless me. Usimuulize alikuwa wapi. Ulikuwa wapi nikiteseka? Don't ask your father such questions. Just if you trust in me as your prophet, unaniamini mimi ni nabii wako. Na wale wako hapa wote wanaume na mmezaa watoto na hamtaki kuwajibika, wewe ni bure. Wewe ni mkebe ya Blue Band. The weapon. Kuna hii silaha ambayo shetani anatumia haikai kama ni silaha. Unajua shetani hana fujo venye tunafikiria. Ni sisi wa Kristo ndio tulikuwa na fujo. Sometimes shetani anaona tukiomba mpaka anasimama kando hivi anaangalia anasema, shetani anakaa hivi anakuangalia unaomba anasema na anacheka tu. Hata unajiumiza. Wewe umeona mtu akiomba anaomba na fujo mpaka unasema utatoka hapo kiumwa na kichwa. Unajua shetani naye hana hata fujo. Akimaliza anakuingia, unaenda unatusi mama yako. Simple, anakuingia na katakti kadogo na unarudi zero. Anakungojea tu ufanye saraka zako zote umalize. Umesweat, umefanya kila kitu. Sema, okay, you believe that is a powerful prayer. Let me tell you a powerful prayer. A powerful prayer, you be careful. Prayer is powerful ukibase kwa vitu umefanya before uombe. If you want to know your prayer is powerful now, consider 7 days before. Umefanya nini? Wewe umetoka kufanya masturbation alafu umekasana tu. Hiyo si maombi, una masturbate na mdomo. Are you getting what I'm saying now? So sometimes we will make our God look as if it's not a, it's a powerful, ni kama Mungu haeleweki. Ni kama Mungu tunafanya ni kama Mungu aone kama ni Mungu ni kama hayuko tu. So zipo silaha zingine ambazo nataka wewe uangalie. Mimi ni pastor wangapi nimekuombea? Suluhisho ya shida yako sometimes inaweza kuwa tu ni wewe mwenyewe. Hii ni kweli kweli? Hii ni kweli kweli naona naongea hii. If nikikwambia sasa nitasuluhisha kila kitu, nakudanganya. Suluhisho zingine ni wewe mwenyewe tu. Just you. So there are blessings, there is a way silaha ambayo shetani huwa anatumia. Alafu anaifanya inakuwa ngome. Ngome ni kitu haikutoki rahisi. Hii kitu ikisha kukuingia haikutoki. Inakuwa ngome. Kwa mfano, anaingia kwako alafu anaangalia, anakuangalia, anaangalia umriai kwa wanawake, hana. Kwa ulevi umriai, hana. Anaangalia hasira ako nayo na anafanya hasira inakuwa ngome. So utapata kila mtu mwenye amekaa hapa akifungua roho yake vizuri atasema ako sawa, lakini kuna area moja ya maisha yake. Hello? Kuna mwenye atasema mimi niko sawa lakini pombe sijui ni nini na siwezi acha. Hello? Hebu salimia jirani, mwambie unapenda hii mobile ama utaonekana hapa Tuesday tena. Inakujenga. Haya, kama inakujenga tuinuane mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna yule atakwambia yeye ako sawa lakini skati haiwezi mpita. Na sio kupenda kwake. Ikipita tu hivi. Kama huyu. Si wewe angalia tu mbele, unaweza kuwa hata ni wewe nasema. Unaweza kuwa hata ni wewe nasema. Sasa unaangalia uone ni nani. Mwingine ako na wivu mbaya. Okay, kila mtu ako na wivu, si ndio? Nani hana wivu? Inua mkono juu. Mimi niko na wivu. Unaona mimi niko nayo. Nani hana? Nikwambie uko nayo. Kiwango tu ya wivu ndio inatofautiana, si ndio? Lakini wivu tunayo. Acha tu tuongee ukweli. Wewe tu. Exactly. Nani hatakii mtoto wake awe mbele ya mwingine? Hiyo ndio wivu. Kama Mungu mwenyewe anasema yeye ni Mungu mwenye Mungu, acha wewe Mungu ako na wivu.
Lakini kuna wivu tunasema wivu mbaya. Wivu mbaya ndio sasa hufai kuwa nayo wewe. Saa hii uko na mtu unatembea naye unatafuta kazi. Alafu mnafika unasikia unaambiwa, wewe kuja tukuajiri. Alafu wanampea masifa. Wanamwambia wewe uko sawa, sijui ulikuwa wapi? Ah, wewe kazi utafanya. Na wanamwambia mshahara ukisikia tutakuanzishia na 100,000. Na unasema ni, na mimi naambia wewe toka hapa uende. Ukienda kwa barabara ndio utajua uko na wivu. Uko na kamsichana kako unataka kuoa tu vizuri, mmekubaliana na lijamani linatoka tu huko na linakaoa mbele yako. Ndio utajua uko na wivu wewe. So kila mtu ana wivu tu kiwango. Wewe umeinua mkono ni vile hautaki kusema ukweli. Lakini ukweli ni kwamba kuna sehemu unafikanga na unasema hii ingekuwa mimi. Ama hii ingekuwa mtu wetu. Ama hii ingekuwa mtoto. Na kama hujafika area ambayo haujakuwa challenged, ukasikia wivu, bado uko na safari ya kwenda. Wacha niulize swali genuine. Nani amewahi kaa tu akasikia wivu kama mimi? Mimi huwa nakaa kwa TV hivi. Ninafungua TV naangalia pastor anashika microphone, hata mambo anaongea hai make sense. Na amejaza kanisa watu 50,000. Inaniuma. Nasikia wivu. Wacha nikwambie. Na wewe nasema yaani hawa watu hawasikii venye nahubiri, hawakuja wasikize mahubiri. Hawaoni watu, hawa watu wote hawaoni watu wanapona nikiomba. Hawaoni na prophesy. Hata mwingine a prophesy, anauliza mtu uko na shida gani? Anakuambia naumwa na kichwa, utapona. Mimi nakwambia mpaka na shida yako. Alafu haukuji. Ai, inaniuma, wacha nikwambie. Najaribu tu kuexplainia uone wivu inafika wapi, kiwango gani. So utapata mwingine ako na wivu mbaya. Shetani anakutumia, anaua. Kuna msemo ya kwa Kibukusu huwa inasema dawa unaua kwa kitu yenyewe. Kama nesiveranga hungene, dawa wanaua kwa kitu yenyewe. Kwa Kiswahili inasema dawa ya moto ni nini? Ni moto. Sasa shetani anakuangalia wewe tu. Hebu fikiria dakika moja. Wewe unaweza kuwa na weak point gani? Fikiria. Okay. Let me put it this way. Wacha niweke hivi. Ni nani hapa nikianza prophecy kuna kitu unaombanga Mungu unasema hii asione? Nikikukujia, you see, when I come now, nimeanza prophecy, nimeanza kuona sasa. Lakini nikikukujia unasema okay, Mungu nakupenda na kuheshimu, lakini hii tafadhali hii asione. Is there anybody? Si yako pale? Hebu tumpigie makofi. Yaani ni mtu. Na hata wacha kujifanya ati sio wewe. Wewe tunajua. Okay, sawa. Wacha niweke hivi. Nani anaweza taka kunijaribu saa hii? Asimame, halafu nimwambie kitu moja ya aibu kuhusu maisha yake. Si unaona? So in other words, kuna there is that weaker point of your life ambayo shetani anataka kuitumia akumalize. Nasaidia mtu lakini ama si make sense hapo hivyo. So there is that area ambayo utapata na si ati hatuonangi, unafika Mungu anakuonyesha ka kitu, hata wewe mwenyewe unasema nikisema hii unapoteza mshirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. I'm not the man of God who judges people. Me, I don't judge people. Hello? Ambie jirani, mwambie usiwe Mkristo wa kujaji watu. Hata ukipata amefanya nini, kile kilisababisha haujui. Funga mdomo. Ah, hajaelewa vizuri. Mwambie ile siku utafanya upatikane, utaelewa hii nakwambia. So I don't. There was a time I used to preach, naambia watu afadhali tubaki watu wawili. Twende wapi? Kuliko tukue kanisa mzima, twende wapi? Mungu akaniambia we, mimi sikukupea kazi ya kupeleka watu mbinguni na motoni. Wewe hubiria watu. Kazi ya kupeleka mbinguni na motoni niwaachie mimi Mungu mwenyewe. Nikauliza Mungu namaanisha nini? Akaniambia, nikasikia ananiambia unataka kanisa takatifu.
Akasema sana. Akasema nataka tu kanisa takatifu yenye kila mtu, hakuna mtu anafikiria hata dhambi. Akaniambia naweza fanya uwe na kanisa takatifu. Nikasema ninataka watu watakatifu, kusiwahi kuwa na mtu amekuja amefanya hii na hii. Akaniambia enda chukua Omo, osha hiyo kanisa yote, osha milango, osha madirisha na Omo ikuwe ing'are. Ukimaliza funga mlango, kusiingie mtu. But as much as kunaingia watu, kutaingia mlevi, kutaingia kahaba, kutaingia mtu fulani, na hao wote wamekuja kupo. Hakuna ile siku utasema hospitali unataka tu kuwe na watu wenye si wagonjwa. Wanakuja wagonjwa wafanye nini? Wapone. So hapa kunakuja na hao watu wa kila aina wapokee hiyo neema. Wanakuja wapokee hiyo neema. Wacha kusema hiyo kanisa. Mwingine alisema ati sijui alipata praise and worship mmoja amefanya nini? Sijui alikuwa amekunywa pombe ama amefanya nini? Huko tu nje. Na akahama kanisa. Akasema kama watu wanafanya hivyo na wanaenda kwa madhabahu, siendi hiyo kanisa. Sasa mimi nilipoipata ikaniuma. Nikasema huyo mtu naenda kumtoa kwa hiyo madhabahu asiwahi onekana tena. Lakini kile kaniambia enda kwanza uombe. Nikaenda kuomba, nikaambia Mungu, kuna mtu mlevi kwa madhabahu na ananifukuzia watu kanisani. Juu akilewa wanamuona. Mungu akaniambia fanya hivi. Enda uchukue walevi wengine 6 waongeze kwa madhabahu waendelee kuimba. Sasa itakuwaje? Itakuwaje waendelee kuimba kwa altar? Nikauliza Mungu aje? Akaniambia unajua madhabahu inaanza na hiyo gate. Ukiingia hapo ni mahali pangu. Kwa hivyo anybody ameingia hapo amekuja kupona. Niliwapa story ya mama fulani ambaye alienda kanisani na alikuwa anafanya kwa bar. Na hiyo bar zile za matajiri. Si mnajua zile mabaa za matajiri? Hainanga stool mrefu ile unakaa hivi juu unakunywa kapombe kwa kaunta. Hiyo ni mahali wanachukua wazee wako na pesa. Wanaweka mahali alafu wanachukua wanawake kama watatu wanaanza kucheza bila nguo. Mnaona kama wanachezea kwa chuma hivi. Mnajua, acha kujifanya mjui. Mnajua, mnaonanga. Hata wengine mmecheza. Wanachukua wale wa mama hawana kitambi, wale wakonde. Angalia watu ambao wanasalimiana hapo nyuma. Hawa wawili wanasema, yani wanajua nini, wanaelewa. Mungu awabariki sana Wafula na Emmanuel. Wanaelewa kitu nasema kabisa. Hao wamekuwa huko nini? Sasa Mungu mtu anaenda anacheza hapo kwa hiyo chuma, mwanamke ako tu na nguo ya ndani tu peke yake. Sasa anafanya tu vituko tu hapo, anafanya tu vituko tu hapo. Sasa huyo mama mmoja akaenda kanisani akaambia pastor, akamwambia niko na fungu la 10. Akamwambia toa. Akamwambia kuna shida. Shida kazi nafanya. Naweza toa tu bado. Akamwambia wewe toa fungu la 10. Akasema nafanya kwa baa. Ni sawa. Akaenda akamwambia hapana, nachezanga bila nguo. Akamwambia ngojea kwanza. Akaenda kuongea Mungu akamwambia mwambie aje tu akiwa hivyo na atoe tu tithe akiwa hivyo. Ai. Akamwambia wewe fanya hivi. Ingia kanisani ukiwa hivyo. So hakuwa anaingia Sunday. Walikuwa na ibada ya Monday, Monday miracle service, walikuwa na ibada ya Wednesday na walikuwa na main service ya Sunday. So huyu mama anakuanga na off ya Monday peke yake kwa sababu ya watu wengi Sunday amecheza, amedance sana. Wazee wanakaa tu hapo wakisikia vizuri, wakikula na macho hivi. Wanaona tu macho tu wanafurahi, alafu unaenda. Ni nini mbaya na wewe? Yaani kuongea tu kidogo hata umeshindwa kukaa chini. Kaa vizuri mchungaji. Mchungaji. Mchungaji kaa vizuri. Hey. Sasa huyu mama akawa anaenda kwa ibada on Monday, haendi Wednesday na haendi Sunday juu ibada ako job. So Monday ndiye ako off. So pastor akamwambia wewe kuja tu kanisa tu. Kuna a few people walikuwa wanamjua. Ai, wanamwangalia na macho mbaya. Wakristo wanajudgingi watu vibaya haki.
Mkristo akiona sina, na unajua hawananga difference kubwa. Tofauti ni kwamba dhambi zako unafanya kwa siri na umejichunga uonekani. The only difference wewe ni wewe naongea na wewe, vituko zako mingi uko very careful wasionekanangi, unazifanya kwa siri. Ona venye ananiangalia. Lakini sasa huyo zake zimejulikana, wakamwangalia vibaya. Sa Monday ya kwanza akaenda, Monday ya pili akaenda, Monday ya tatu akaenda. Pastor aka notice anaenda Monday na anaenda pia na Wednesday. Siku moja akamwambia wewe endelea tu. Sasa akaanza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, Monday, Wednesday. Akaanza kumuona Sunday. Sunday ndio siku unakuanga na customers, unakuja kanisani. Akaenda kumuuliza na sister so and so, leo nakuonanga kanisani Sundays. Mbona uendangi job? Pastor akimwambia uendi kazi, anajua ni kazi gani anaenda. Akamwambia hiyo kitu nilikuja Monday, nilipokuwa nakuja Monday services, nikapewa Sunday off, nikapewa off ya Wednesday. Nilipokuwa naendelea, hiyo kitu ikanitoka. Sasa mimi sio hiyo, sifanyi tena. What if pastor angemwambia hata Monday usikuje? Kuna watu ambao healing process yao inaweza chukua mwaka mzima, lakini wakipona hawarudi nyuma tena. Wapo watu ambao anaweza vuta sigara akiingia church. Anaingia kanisani anavuta sigara, lakini healing anaenda tu polepole. Hiyo kitu ikishamtoka imemtoka. Lakini wewe haulewi tukikuona, lakini ukiangukia pombe unakunywa. Sasa wewe na huyo mtu tofauti ni nini? Nimeacha pombe. Kuna jamaa alikuwa huko akasema ameacha sigara. Unaona watu wanachanga sigara kanisani mpaka wanatoa wanaacha kwa madhabahu. Anasema nimeombewa saa hii nimeacha sigara. Ai ai ai. Ai, sisi si wajinga. Akasema hata ndio hizi mbili. Tulikuwa ni vijana wa karibu sana wa mchungaji. Sasa tukiwa tumeingia, ndikuwa ni kesha. Tumeingia kwenda kunywa chai, akatuambia, akacheka. Tukamwambia man of God, ndio Pastor Wilpa. Unacheka nini? Akaniambia huyu jamaa hajaacha sigara. Nataka mtu mmoja aende atupe sigara kwa nyumba yake. Tuone kama ataivuta ama ataivuta. Tukaenda, tukatupa kasigara, tukachungulia. Jamaa akafika akaiangalia mpaka akachora msalaba. Akaenda, akitaka kwenda, kiti kamrudisha. Kiti inakushika, kiti inakurudisha. Akaichukua, akaiwasha. Akaikunywa. Kitu kile unasemanga umeacha ni vile haujawahi pata opportunity ya kuifanya. Ukitaka kujua umeacha kitu ni wakati umeacha na uko na opportunity. Unasema umeacha pombe, lala na hiyo pombe kwa nyumba siku ngapi? Kama hauinywi sasa wewe umeacha pombe. Ex anaweza kutembelea alale sitting room, wewe ulale kwa bedroom na uliache mambo. So tell your neighbor, stop judging people. I know you. And God knows you better. Ni silaha ambayo shetani huwa anatumia kumaliza watu. Anawaweka wanakuwa hiyo self righteousness, unaanza kujiona wewe you are better than. Kuna Christians akiokoka anajiona. Kuna mwingine alishikwa, hata nilikuwa naambiwa juzi amefungwa. Tukiwa form 3. Sasa mimi nilikuwa tu nimeokoka, hata sikuwa nimeokoka sana. Nilikuwa nimeokoka tu. Huyo jamaa aliokoka mpaka ukienda kumsalimia akusalimia kwa mkono. Ati wewe ni sina. Mpaka ukienda kumuuliza swali sasa akafika mahali aongeleshe watu. Fulani, kitu fulani anakuandikia tu kwa karatasi. Jibu. Hataki kuongea. Wewe ni mwenye dhambi, ataongea na wewe saa ngapi? Tulikaa tu wiki 3. Alikuwa boarding school. Tukasikia kwa neighbor nduru. Waa, mshike, mshike. Kumbe ameenda msichana wenyewe. Tukamwambia bwana wewe ni mtakatifu, ni nini kimekupeleka huko? Christians, we are easy to judge. It's a weapon. Silaha hii ambayo shetani huwa anatumia mwili, Nataka uwe nayo careful sana. Juu unajua ni silaha naizungumzia. Nilianza nikisema silaha ya mwili wako anaitumia. The devil uses your own body kukupiga wewe mwenyewe. Anatumia mwili wako kukupiga wewe mwenyewe. Uses your own body. Anatumia mwili wako na anakupiga wewe mwenyewe. Na anakutega tu. Anakutega tu. Kwa sababu tulikuwa tunazungumzia mambo ya fedha, ya hela. Vipo vitu ambavyo ukivifanya pesa zinakutoroka. Money is a spiritual thing. Pesa is a very spiritual thing. Si kitu physical venye unafikiria. Sasa wewe kuna vitu unapovifanya utakaa maskini tu forever. Na nimeanza mfano wa kwanza nikasema uko hapa, mama yako ako ushago, wewe unang'ara na yeye anavaa t-shirt ya kobole akilimia mashamba ya watu, na unataka upate baraka ya pesa. Baba hata asipoomba anaweza kukubariki, sawa? Na hakuna maombi ambayo Mungu huwa anasikia haraka kama maombi ya mama yako. Jua hiyo kuanzia leo. Ukiona mtu apigi makofi, huyo mtu ni kama hata mama yako anaweza kaa hajielewi. Venye una treat mama yako ndio watoto wako watakutreat. Trust me. Jifanye una behave ni kama mama yako hayuko hai. Watoto wako pia watabehave ni kama hauko hai. Kuanzia leo ukipata pesa, usingoje mama akuombe pesa. Mtumie tu pesa. Kama unangojanga anakuitisha, bado is a very big mistake. Usingojee, okay, kukuitisha ni sawa, atakuitisha, lakini zoesha sometimes, hata kama ni kamia. Umepata kamia, mwambie mama, sina kitu lakini hii kamia jisaidie nayo. Ukipata kamia mbili, wangapi watafanya hivyo kuanzia leo? Hata nione watu. Hautafanya hivyo Magi? Na kuna watu waje ni wenye hawatafanya hivyo. Fanya hivyo tu. Wakristo tumepoteza baraka nyingi kwa sababu tunajua the only thing we need is prayer. Na tumekuwa very lazy in a way that tunataka tushinde tukiombewa na wachungaji. Hawa watu wengi mnaenda maombi kwa hata waombangi wenyewe. I've been with the men of God in my office. Anakuja anakuambia niombee. Anakuambia akiwa kwa madhabahu, na wakikuwa wangefungua roho waongee ingekuwa vizuri. Akiwa kwa madhabahu anaomba, roho wa Mungu anashuka, lakini akitoka kwa madhabahu haombi. Yeye mwenyewe afanye nini? Haombi. Hadi ameenda fasting. Ai, sasa wewe mwenyewe ujijue. Vipo vitu ambavyo usipovifanya hata mimi nikuombee vitazuia maombi yako. Na ni silaha. Ni silaha ambayo shetani huwa anatumia wewe mwenyewe. Baba, mama. Hii ya mandugu achana naye. Hii ya mandugu, ya madada, wewe sio mama yao na wewe sio baba yao. Si lazima uwasaidie. Wako na baba. Ukitumia baba yako pesa na mama yao, yeye akitaka wapee kwa pesa umempea, hiyo ni shida ya. Bado hiyo bado nimecontradict kitu tena. Hiyo najua it makes sense kwako. Nasema huyu ni kama hataki tusaidie familia zetu. If we turn it vice versa, awe ni ndugu yako ako na hiyo kazi, atakusaidia. Nilienda kwingine ati mpaka nikacheka tu. Nilienda siku nyingine ati mpaka analima mahindi, mandugu tu wamekaa huko. Alafu anakuja anawaambia sasa wewe, ikishafika ya kuvuna, anawaambia fulani na fulani na fulani utavuna line 1 2 3 4. Alafu anakuja fulani utavuna line 1 2 3 4. Alafu anawagawa. Na ujue kila mtu ana shamba yake. Unaweza lima penye unataka. Na yeye ndiye ako town au ako ushago. Sasa anatoka town anaenda analima. Ina make sense kweli hii jameni?
Is it making piga tu makofi kama piga tu peke yako haina shida, Mungu atakubariki. Piga tu peke yako, Mungu atakubariki. I'm not saying you should not help your brothers, but it's not your responsibility. It's not your responsibility. But your mother and your father is your responsibility. Your mother and your father, hiyo ni lazima. Hiyo yani hakuna tafadhali. Hiyo, baba na mama. Umewahi jiuliza hii swali? Mko wangapi kwenu? Nani wako kwao more than 6? Mko more than 6? Can you imagine mama yako na baba yako, hata wengine ni mama peke yake, aliwaraise mkiwa sita peke yake. Lakini nyinyi sita mmeshindwa kutunza huyo mmoja. Nyinyi mko na akili iko timamu kweli? Nyinyi mkiwa combined, nyinyi wote mnacombiniwa, lakini bado anakuwa analala njaa. Na nyinyi mlikuwa, alikuwa peke yake, na nyinyi hamkuwa lala njaa. If I am making sense to you, pigia Yesu makofi. If I've helped you, clap for me also, because I'm revealing things here. So kuna silaha ambazo shetani huwa anatumia. So usije ukaignore wazazi, usije. Pengine mzazi wako hakusupport baba, sijasema uende uanze kumtafuta sasa penye yako uanze kuzunguka ukimtafuta. Lakini siku moja upatane na yeye. Yaani siku moja tu upatane na yeye. Hata usimwambie vitu mingi. Just tell him one thing. Mwambie kitu moja tu. All I need, just bless me. Just speak one word. Na mimi nitakuwa tu niko sawa. Utasikia tu mzee kwambia nimekubariki. Hiyo tu imetosha. Baba yako anaweza kuwa hata hana nguo, ananuka jasho, ananuka shamba, ananuka ng'ombe. Lakini anaweza fanya uheshimike na watu wote dunia mzima hii. Wachaka kuambia baba yako, utajua pia sisi ni wanaume tumekuwa, utajua sasa ulizaa wanaume kwa hii boma. Hakuna mwanaume mbele ya baba. Baba akifika tosha kwa hiyo compound. Kuna mwingine juu yake. Mzee akiwa hapo ni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kuwa nimekuchosha na mambo mengi leo. Lakini nataka nikuombee. Nataka nikuombee Mungu akufungulie milango ya fedha, Mungu akufungulie hela. Pengine wewe ni mmoja ambao ulikuwa umeachilia wazazi kijijini wanateseka, wanahangaika. Pengine wewe ndio msichana akikupigia simu amesema amelala njaa, unafuliza mpaka na simu ya jirani yako anamtumia pesa. Lakini baba yako anamwambia sina, maisha ni ngumu huku nje. Ukiona simu ya baba yako anasema na huyu mzee anapenda kunisumbua, najua ni pesa anataka. Sio kila simu yao ni pesa wanataka, simu zingine ni baraka wanataka kupatia. Pengine uko hapa umetamani kuonana na baba yako na mzazi, umetaka kusikia sauti ya baba yako inasema nini. Leo nataka tuombe. Nataka tufanye nini? Juu shetani akataka uteseke, atakutenga tu na baba yako. Na hebu angalia wale watu ambao wametengwa na wazazi wao, watoto wao hutengwa na wazazi wao. Hao nao pia wakizaa watoto watatengwa na wazazi wao. Wale wengine wakizaa watoto bado watatengwa na wazazi wao. So mniruhusu leo tufanye hivi, turejeshe hiyo uhusiano ya wazazi katika tuilete. Ndio hiyo trend isije ikafanya nini? Ikaendelea. Mimi siambie mtu aende hapa aende kuambia mama yake niambie baba yangu ako wapi. Hiyo sio njia. Njia ni niombe. Ni kuconnect spiritually. Sawa? I connect you spiritually. Juu wewe unafikiria baba yangu ako, kumbe baba yako ni jirani, si huyo mwenye unaonanga. Ni mama yako tu ndiye anaelewa hii story peke yake. So nataka tuombe at least ni kuconnect na baraka ya mzazi. Wangapi wako tayari tuombe wakuwe connected na baraka ya mzazi? Sijaangalia, inua tu mkono alafu niangalie. How many are ready to be connected with their father's blessings, their mother's prayers? Wow. Magia, hutaki kuconnectiwa na baraka ya mzazi wako? Kwani uko dunia gani? In which world are you? Inaweza kukusumbua. Ukikuwa disconnected, utapata watoto wako pia wanaanza kuwa disconnected. Ukiona umezaa watoto na unapata watoto hawa Wazazi wao hawapo. Hebu angalia mama yako na uhusiano wako na baba yako, utapata inaenda hivyo. Na kama iko sawa, angalia babu na shosho. Angalia grandma na grandpa. Na ikisonga sana, angalia pale nyuma, utapata kitu inakuja tu ikijifuata hivi. Hiyo yote unaweza hangaika wewe dunia, kumbe ni kitu kidogo tu unaweza fix. Alafu utoke tu hapa hivi. Ufike tu hapo usikie unaambiwa na mtu, habari yako? Nataka mtu akusimamia kampuni yangu. Akwambie Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda tu hivi unasikia mtu anakwambia tu nataka kitu fulani. There are people I know. As much as uko na baraka ya mzazi. Kuna msichana ako hapo karibu na Lau. Alikuwa tu house girl. Alikuwa anafanya tu kazi ya nyumba tu. Vijana wanatusi baba yao, wanafanya nini? Mzee alienda akatransfer mali yote kwa huyo msichana wa kazi, na si bibi yake, na si girlfriend. Na mpaka wa leo huyo msichana alitajirika hivyo. Ukishakuwa connected na baraka ya wazazi wako, mali itakutafuta kwa njia yote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mahali juzi nikasikia mzee akasema, mimi nimesimama na vijana wake wamesimama. Akasema, nimetobolea hawa maji na nimewaachia shamba. Mwenye ako na akili imsaidie. Nikasema baba yangu angenitobolea maji hivyo. Yaani sihitaji kitu kingine. Ni ruhusa yake tu na tingatinga zinaingia hapo. Within 6 months nimekuwa tycoon wa agriculture. Baraka ikishatoka unapanda kitu inang'aa tu inamea. Unapanda hii njahe zinamea tu zinakuwa tu ziko sawa. Is there anybody who needs their father's blessings or their mother's prayers in this place? Wao wako hai, wao wako hai, we can follow, bring those blessings back to you because as much as you want them. It is important. Onyo. Oh? Onyo. Ukija kwangu nikutabirie. Enda kaa chini, verify unabii nimekupatia. What if nakufurahisha tu? What if nakutabiria tu kuwe mshirika? Wacha nieleze vizuri. Nikikwambia mama yako ni mchawi na nimekuambia tu, surely hata kama ni mchawi, nilifaa kukwambia? Tuulizane ukweli, nilifaa kukwambia? So vipo vitu ambavyo nataka uanze kuangalia. Sasa sisemi mimi. Utapatana na watumishi wengi wa Mungu huko nje. Na wale watu wametutenga na baraka zetu ni watumishi wengi wa Mungu. These people we call pastors. Kama kuna watu wamefanya Christians are suffering, these people we call what? Pastors and prophets. Wachana hata pastors, prophets. Na tuko sawa? Utakuja nikuweke chuki katikati yako na mama yako. Na imee na ikue hapo. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, popote nimekosea, naomba unisamehe. Unisamehe Jehova. Kwa jina la Yesu. Haya, pigia Yesu makofi, umesamehewa jamani. So usije ukaanza kupigana na watu bila kujua vizuri ni nini unapigania. Kama ni marriage yako, chunguza vizuri sana. Nimeona issues ambazo for example, mama anakuanga na upendo kwa vijana wake, na pia bibi mke anakuwa na upendo kwa mume, na wasipokuwa careful, mama ataona kama huyu mwanamke amekuja kumnyang'anya kijana wake, na mke naye anaona kama mama anamnyang'anya bwana yake. Alafu inaleta vita katikati. In most cases, either mama ataambiwa huyu ni mchawi, ama msichana ataambiwa mama ni mchawi.
Ama wote wataambiana ni wachawi. I went in a family to pray whereby nilienda kuunganisha familia mbili. Kuna wale walikuwa wanakuja maombi nikiwaombea, na wakifika wananiambia kuna familia fulani wanatoroka sana, tumeambiwa. Kisha nilipokaa mwezi mmoja, hiyo familia ingine ikaja pia. Pia wakaniambia wameambiwa wanawaroga. So nikapanga kwenda huko, nikawaambia nitakuja kwenu, lakini wale nikawaambia mje pale. Nilipoingia hivi, Roho Mungu alikuwa ameniambia kwa hao watu wote wawili hakuna mchawi, ni laani na wakula ya babu yao. So nikaingia. Kuingia mlango ndio hii, nikaita wale wakaja. Hao vijana wakasema hawa waingie hapa. Hawaingii kwa hiyo. Nikamwambia hapana, si mmeniita, wacha wakuje. Nikauliza huyu, wewe uliambiwa nani mchawi? Wakaniambia ni hawa. Na nikauliza na nyinyi mliambiwa nani wachawi? Wakasema ni hawa. Nikasema sasa kaeni chini. Nikaanza kuwapatia sasa ufunuo wa familia yao, wa familia yao. Wakarealize wamepigana uchawi bure. Then wakasameheana. Then mpaka wa leo hata waliweka kanisa hapo na kanisa imeendelea vizuri sana na wote wako na amani. Be very careful. If your man of God is not sharp to discern what is happening, you should be very, they should see. And if it is good, they should prove. They should prove. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Masaa haya na dakika hii, Jehova, na wakabidhi watoto wako mikononi mwako, nikifunga kila mbinu ya shetani katika maisha yao.
Katika jina la Yesu.
Ninapinga mapepo, napinga nguvu za giza zote katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Yeyote uko hapa na uko mgonjwa, na kutamkia sasa hivi, pona in the name of Jesus.
I receive it.
Unahitaji hela, may God give you money in the name of Jesus.
Receive it.
May you receive that miracle now in the name of Jesus.
I receive it.
May you receive breakthrough in your life in the name of Jesus.
I receive.
Every weapon of the devil is now destroyed by the power of the Holy Spirit.
In the mighty name of Jesus.
Kila silaha za shetani, kila silaha inayoenda kinyume na maisha yako,
Jina la Yesu.
kila silaha inayoenda kinyume na kila kitu unafanya, silaha ya shetani, silaha za wachawi, every weapon used by the devil, every weapon used by the devil, we command it to be broken now in the name of Jesus. Kila silaha inayoleta magonjwa ndani ya mwili wako, kila silaha inayoleta vita, inayoleta umaskini katika maisha yako, tunaivunja, vunja, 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 vunja katika
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
na kutamkia neema, na kutamkia baraka, na kutamkia ushindi. In Jesus' name we pray.